Mheshimiwa mgeni wetu rasmi wa shughuli yetu hii ya leo ya kuzindua kitabu chetu, Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati. Mwenyezi Mungu akuhifadhi na kupambe kwa namna ambavyo umejaribu kuja kutupamba hapa leo. Mheshimiwa Hamad Masauni, Waziri wa Mambo ya Ndani, wizara ambayo sisi kama watu wa dini tuko chini ya wizara hiyo. Mwenyezi Mungu nawe akupambe vile vile. Mheshimiwa Dorothy Gwajima, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mungu nawe pia akupambe, kwa sababu hiyo ndio wizara ambayo ina maguso makubwa na somo hili la mmomonyoko wa maadili. Mheshimiwa Saad Mtambule, DC wa Kinondoni, kwa niaba ya mkuu wa mkoa ambaye umekuja kumwakilisha, pia Mwenyezi Mungu na wewe akutengenezee mambo yako. Mkurugenzi wa Mamlaka ya Bima Tanzania, Dr. Baghayo Saqware, ambaye amewakilishwa na mkurugenzi wake wa Hawa Ramadhani Mniga, yeye pamoja na mwakilishi wake, Mwenyezi Mungu awatengenezee mambo yao. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Istiqama, mkurugenzi wa Superdol, mkurugenzi wa kampuni ya GBP, ambao wote hawa wamekuja kujiwakilisha wao wenyewe lakini na kampuni zao. Mwenyezi Mungu awatengenezee na wafungulie mambo yenu. Mimi najua mnavujiwa, lakini mnashindwa kuondoka kwa sababu yangu. Lakini Mwenyezi Mungu atatengeneza mambo yenu inshallah. Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kinondoni, Bwana Shaweji, tunakushukuru sana kwamba umeweza kufika. Wajumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa wote mliohudhuria kwenye jambo lenu, Katibu Mkuu wa Baraza Bwana Nuhu Ruma pamoja na msaidizi wake, lakini mwenyekiti wa Halmashauri Kuu Bwana Sheikh Khamis Said Mataka, katibu wa Baraza la Ulama Sheikh Chizenga, katibu wa Mufti Sheikh Musa bin Hamed bin Juma bin Hamed, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini Baraza Kuu la Waislamu Tanzania Mheshimiwa Suleiman Kova Alhaji, Mheshimiwa mashekhe wote wa wilaya, mashekhe wote wa kata, mashekhe wote wa taasisi mbalimbali mliokuja, Mheshimiwa Azim Dewji ambaye alipata taarifa asubuhi lakini amekuja, jamaa yangu sana wa karibu. Mwenyezi Mungu amtengenezee na yeye mambo yake. Waheshimiwa waandishi wa habari, vijana wetu wasanii ambao wamehudhuria, na nyinyi Mwenyezi Mungu awatengenezee mambo yenu. Wanaweza wakaona watu kwa nini tumewaita wasanii. Wasanii ni watu wanafikisha habari kwenye jamii kwa wepesi zaidi. Na haya kwanza sasa hivi ya mambo, ila mwenye elimu ndogo tu. Ya mambo yamezungumzwa zamani sana na zamani wasanii walikuwa ni washairi, kina Al-Mutanabbi, kina Al-Buhturi, kina Antara na wengineo, na washairi jahilia na Islamia, na maneno yao yamechukuliwa katika kutoa ushahidi wa mambo mbalimbali. Ndio maana mnaona sisi kama atakuwa mtu anauliza kwa nini mmewaita, tumewaita kwa sababu mazingira yanahukumia kuwaita. Mwenyezi Mungu atawatengenezea na nyinyi mambo yenu. Mmeweza kupromote sana kitabu chetu, nimewaona mwenyewe. Mwenyezi Mungu hatawaacha bure inshallah.
Kuna mheshimiwa mmoja mwenzetu sana, jamaa yangu, huyu ndugu yangu Alhaji Idi Azan, ambaye huyu hatuachi katika mambo yote. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Ninaomba radhi watu wote nawatambua mmefika, na kama mlivyotajwa na msemaji wetu mara ya kwanza kwa namba ile, ingawa pia ina upungufu, niseme kwamba nimewatambua wote kuhudhuria kwenu. Mwenyezi Mungu atawatengenezea mambo yenu, na huko akina mama wote nawatambua vile vile. Alafu nimefurahishwa kuna wasanii vile vile wakina mama nimeona wamekuja, ili jambo la kufurahisha vile vile. Lakini viongozi wote wa baraza, viongozi wote wa ngazi mbalimbali za baraza, wakiongozwa na Mama Shamim Khan kama mwenyekiti wa wakina mama BAKWATA Taifa, pamoja na mtoto wetu huyu Mariam Mtambo kama mwenyekiti wa kina mama mkoa wa Dar es Salaam. Lakini mwisho nimalizie na Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walidi Ibn Sheikh Al-Hadi Kawambwa, ambaye yeye kwa hapa Dar es Salaam sasa ndio mwenye jambo lake. Nawashukuru sana vijana ambao walikuwa katika kamati ikiongozwa na Sheikh Ali Hamisi Ngeruko kwa kazi kubwa walioifanya mpaka kuifikisha hafla katika kiwango hiki. Kwa ufupi, Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Waziri Mkuu, mimi kwa kuwa ndio mwenye jambo hili sioni kustahiki kusema sana leo. Naona waliostahiki kusema sana ni hao waliotangulia, na wewe utakapokuja kuzungumza mambo ambayo umetuandalia. Mimi nizungumze tu jambo moja, kwamba kwa nini tumeita kitabu chetu Mmomonyoko wa Maadili, Nani Alaumiwe? Hili halikuwa kuwa ni swali la kutaka kujibiwa. Lenyewe linatoa tafsiri ya kwamba kila mmoja katika sisi anahusika katika swala la mmomonyoko wa maadili. Haina maana ni nani huyo, ni nani huyo. Kila mmoja katika sisi, ile lugha tafsiri yake, kila mmoja katika sisi anahusika katika mmomonyoko wa maadili. Ukiwa ni baba, angalia nafasi yako katika mmomonyoko wa maadili. Ikiwa ni mtoto, angalia mmomonyoko wa maadili, wewe unahusika kiasi gani. Mtaani, wazee wa mtaani, wakina mama wa mtaani, nahusika vipi katika mmomonyoko wa maadili? Wakina kaka katika jamii, kina dada katika jamii, akina mama katika jamii, popote walipo, wanahusikaje katika mmomonyoko wa maadili? Mfano mdogo tu. Zamani ilikuwa mtoto si wako wewe peke yako, mtoto ni wa watu wote zamani. Yaani mtoto anafundishwa maadili mema, babie anamfundisha, mamie anamfundisha, ndugu zake wa kiume, ndugu zake wa kike, lakini na majirani wanamfundisha, lakini na mtaa unamfundisha, au kijiji kinamfundisha pale alipo, anafundishwa kiasi cha kwamba anajua yule mtoto hata kama ametokea mzee na mzigo, kashika kibahasha hivi, mzee wa mtaa yeye anamjua. Kitu cha kwanza ni yeye anamkimbilia yule mzee, anamwamkia kwa heshima, kisha anampokea mzigo, anakimbia kuutanguliza nyumbani na kutoa taarifa kwamba mzee yuko njiani anakuja, mzigo wake huu. Ni zama zilikuwa zimejaa uadilifu ambao ndio maadili, umejaa watu kuwa wana heshima na imani, watu wako katika hali ya namna hiyo. Sasa hivi hayo yote yamepotea. Mzee hata akipokewa hakubali. Utafika? Unanipokea kwani utafika huu mzigo? Maadili yameharibika sana. Ndio maana tafsiri sasa inakuja, mmomonyoko wa maadili, ni nani alaumiwe? Maana yake ni kwamba kila mmoja katika sisi anaingia katika kwamba analo jukumu na dhima ya kusimamia mmomonyoko wa maadili uliopotea katika jamii yetu. Hata hayo yaliyozungumzwa na wasemaji wetu wazuri waliotangulia ni kweli, uvaaji wa nguo fupi, uvaaji wa hivi, ilikuwa namna hiyo. Mimi zamani ile miaka 60 ile nasoma, nilikuwa nasikiliza masheikh wanazungumza, itakuja wakati watu watatembea uchi. Sidhani. Nasoma lakini unaona hii amesema kwa sababu si masheikh, lakini inawezekana jinsi zama zile, jinsi watu walivyokuwa na maadili miaka ile nenda chini, watu walivyokuwa na maadili, hukubali kama inaweza kutokea mambo kama hayo. Mwenyezi Mungu ametupa umri, tumekuja kuyaona kwa macho yetu, ndio tunathibitisha maneno ya mashekhe waliotangulia kule nyuma. Hii ni kuonesha kwamba kila siku zinavyokwenda mbele ndio mmomonyoko unavyokuwa mkubwa. Ile wasemaji wetu ni mtaalamu wetu wa kidini anasema innamal umamul akhlaq ma baqiyat fa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Anasema umma au taifa linazingatiwa tabia na maadili. Likiwa taifa lina maadili mema, watu wake ni wazuri, wana maadili mazuri, vijana wao wana maadili mazuri, mabinti wana maadili mazuri, basi hilo limenadisada, limefaulu taifa hilo, kwa sababu limekuwa lina maadili taifa hilo, na litapendwa dunia nzima. Na ndio maana mtoto akiwa na tabia nzuri anapendwa mtaa mzima, anapendwa na kila mtu. Anasema lakini itakapokuwa maadili hawana, basi watu hao wameangamia na taifa hilo limeangamia. Aliendelea kusema maneno mengi, muda si mzuri. Akasema idha usiba alqaumu fi akhlaqihim faaqim alaihim ma'tama wa awila. Anasema itakapokuwa wamepatwa, yani taifa limepatwa katika tabia zao, tabia zao zimeharibiwa, hawana tabia nzuri tena watu wale, hawana maadili, hawana chochote. Asema wakitie matanga na kilio, wakitie matanga na kilio, yani walilie watu hao, wamekufa hao, wamekufa watu hao, hakuna mtu hapo, hakuna taifa hapo, hakuna kabila hapo, hakuna watu hapo. Hawa watu wanatakiwa kuliliwa kama vile watu waliopatwa na matanga wamefelewa na ndugu yao, ikawa kila mmoja alia kivyake, ndio watu hao. Kwa hiyo hilo ndio limetusukuma Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na mgeni wetu rasmi kuona tutengeneze kitabu cha maneno mafupi mafupi ambayo akiyasoma mtu ataelewa anaashiriwa nini afanye kutokana na kitabu hicho. Na ni kitabu ambacho kitakuwa na uboresho. Kila muda unapokwenda tutakiboresha, kila muda unapokwenda tutakiboresha. Manake kufuatana na hata hayo maadili yenyewe kule kuharibika kwake kunatokea namna nyingi mbalimbali kwa kila siku. Kwa chenyewe kinakubali kuboreshwa na kinakubali rai za watu wanaoweza kuleta rai zao kwa ajili ya kuboresha zaidi. Lakini hili ni toleo la kwanza, matoleo mengine yatakapokuja tutaendelea kuboresha zaidi. Na kama tulivyosema, tumefanya hivyo na tumesukumwa baada ya kuona kwamba taifa letu linapatwa na mmomonyoko mkubwa sana wa maadili. Lakini nizungumze kingine kwamba tunaomba kwa mgeni rasmi kitabu hiki mbali ya kutumika katika sehemu mbalimbali ambazo Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani amezungumza na Mheshimiwa Dorothy hapa amezungumza, lakini pia kikitumika mashuleni pia itakuwa bora zaidi. Kitumike na mashuleni kitabu hiki kitakuwa bora zaidi. Na nimefurahishwa sana baada ya kuwa niko katika ijiraati zile mikakati ile ya kutunga kitabu hiki, nikaja nikamwona mama anazungumzia juu ya masuala ya mmomonyoko wa maadili. Basi kama kwamba kitabu changu kimeunga mkono maneno ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye anachukia sana huu mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo kitabu hiki kitasaidia katika watu kuelewa tunakokwenda ni wapi, na inawezekana tukaliingiza mahala pabaya Taifa letu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee mambo hayo. Na tulisema kwamba kitakachopatikana kitakwenda kwa watoto yatima, watu wanyonge, watoto wasiojiweza na mambo kama hayo, au watu wa aina hiyo. Maana ndivyo alivyotuagiza Mtume sallallahu alaihi wasallam namna ya kusaidia watu. Au mengine tuyaache, tutapotezea muda. Lakini mwisho kitabu hiki pia tumeandaa kutarujumiwa katika lugha ya Kiingereza na katika lugha ya Kiarabu. Katika lugha ya Kiingereza na katika lugha ya Kiarabu. Sasa mheshimiwa, kwa kuwa mimi mwenyewe napenda nisikie umeandaa nini juu ya masuala ya kitabu hiki, na umma mzima na wananchi wote wa Tanzania wako katika kukusikiliza nini ambacho utatuletea, nikuombe mheshimiwa uchukue nafasi hii uende ukazungumze na Watanzania wote kwa ujumla yale yanayofungamana na kitabu hiki na mengine ambayo hayafungamani na kitabu hiki lakini yana maslaha na taifa letu la Tanzania. Karibu sana mheshimiwa.